Nataka unijibu maswali yangu nitakayokuwa nakuuliza, kwa sababu nimekuja hapa nusu saa iliyopita sijakukuta. Nimekuangalia chumbani sikuoni. Nataka kujua ulikuwa wapi, kwa sababu nilikupigia simu ukaniambia upo nyumbani. Sawa, nikafika hapa nakuta haupo. Nataka kujua ulikuwa wapi.
Jamani Matinga, mi nilikuwa hapo kwa nje, nilikuwa na shoga yangu tunapiga stori. Niliposikia unaita ndo nikaingia ndani, wala hata sikuwa mbali. Samehe mume wangu kwa kumefika nyumbani ukakuta sipo, ila kiukweli nilikuwa hapo jirani, hata sikuwa mbali.
Nilikwambia nini wakati nipo kazini? Nilishakwambia ninapotoka nikaenda kazini usitoke humu ndani. Hakikisha umekaa humu ndani. Mimi sipendi unavyokuwa unatoka toka nje. Mwisho wa siku wanaume wengine wanakuona huko afu inakuja inaleta shida. Mimi sipendi bwana. Unajua mimi nakupenda sana. Nina wivu, yani mimi Matinga nina wivu. Yani sipendi kabisa mke wangu mimi atoke toke nje. Nimekuwa wewe pambo la ndani, yani kila nikitoka nikirudi nikukute. Ninapokukuta mimi ndani ya nyumba ndo furaha yangu. Tafadhali, sipendi mambo yajitokeze tena. Nadhani umenielewa. Usije ukaruhusu tukagombana kwa vitu vidogo.
Ndio maana nimekuomba msamaha, nakwambia unisamehe, sitorudia. Kwa sababu nilikaa ndani nikaona nimeboeka, nikaona nikapiga stori na shoga yangu hapo nje. Ila kama hujapenda basi mimi naomba unisamehe. Kwa sababu wewe mume wangu mimi sipendi unune. Umetoka kwa kazini, lazima nikukute umefurahi, umecheka cheka, tucheze. Ila nikikuona kwenye hii hali mimi najisikia vibaya kwa kweli. Mimi kutoka nje sio kwamba eti naenda kutongozwa, mimi ni mtu mzima na akili zangu. Swala la kutongozwa alipo tu, lakini mimi siwezi kukubali. Nilishaka kukubalia wewe kwamba unioe basi, kwamba sio kwamba nilikuwa siwaoni. Nilikuwa nawaona tena sana tu, lakini mimi ujue mimi nakupenda sana. Sina hata mpango wa kukusaliti kabisa mume wangu, mimi nakwambia. Naomba uniamini kabisa, tunapokuwa kazini kuwa na amani kipenzi changu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Nadhani hilo limeisha. Ila angalia lisije likajitokeza tena kwa siku nyingine, kwa sababu mwanamke mzuri ni yule anayetulia nyumbani. Mume wake akija mkute nyumbani ndo furaha yake. Kwa hiyo sitopenda mambo yajitokeze tena. Na kitu kingine, ujue mimi nakupenda sana, ndio maana kuonea wivu, kwa sababu wewe ni mke wangu na wewe ni mzuri sana pia. Sipendi utoke toke nje, mwisho wa siku watu wakuzoee au majirani sio watu wazuri. Kwa hiyo nadhani hilo limeisha. Niandalie maji ya kuoga, nikaoga, afu ndo nikimaliza kuoga nikale. Sawa mpenzi wangu, nakupenda sana.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ngoja nikuandalie maji ya kuoga, maana chakula kipo tayari. Ukimaliza kuoga unakuja tunakula tunalala mume wangu. Kuhusu swala la kutoka toka nje hutoliona tena, kwa sababu mimi nakupenda sana, sipendi nikukwaze. Sawa kipenzi changu we, nakupenda sana, ngoja nikakuandalie maji ya kuoga. Jamani mume wangu, kumbe umeshaamka. Mimi niliamka mapema ikabidi nikuandalie chai, maana najua umelala umechoka mume wangu. Hapa sasa ndo nataka nikukaribishe mezani ukapate chai ili uweze kuwahi kazini mume wangu.
Yaani we mwanamke bwana, mimi nimeamka kitambo, nikaona haupo, ikabidi niingie bafuni nioge. Shavaa nguo zangu hapa ndo nataka nielekee kazini. Kwa hiyo kama chai imeshaiva, so tunaweza tukakaa mezani tukapata chai afu nikaenda kazini mke wangu. Ila kitanda tumekivuruga, itabidi ukitandike maana sio kwa show hizi mke wangu, utakuja kuniua mwenzio.
Sawa mume wangu, basi inuka twende, chai inapoa mwenzio, twende tukanywe bwana. Mimi nakujua tu hapo utaanza kudeka deka, mwisho wa siku ulale tena. Amka tu hapa ukanywe chai uende kazini, usije ukafukuzwa. Haya sasa kipenzi changu, nimesha kuaga. Haya, nenda kazini baba. Sawa eh? Nakupenda sana, afu nakuomba uko unakokwenda uwe makini mume wangu. Mimi na wewe eti.
Ah, usijali mpenzi wangu, mimi nakupenda sana, najiamini pia, siwezi kukuchiti. Kwa hiyo baki salama, mimi naenda kazini. Pia naomba nikirudi nikukute nyumbani kipenzi changu, si unajua tena, naomba nikukute nyumbani mpenzi wangu.
Habari za asubuhi, umeamkaje?
Salama, vipi wewe, unaendeleaje? Vipi majukumu ya kazi yako? Vipi? Mbona kama asubuhi asubuhi kwenye ofisi yangu ulikuwa unasemaje?
Chonka iwe. Sasa yani mimi nimekuja hapa asubuhi kukusalimia. Wewe unaanza kuniuliza vipi vipi. Sawa, lakini hicho sicho kilichonileta. Kilichonileta nilikuwa nataka nikuulize. Mbona siku hizi bosi anachelewa kuja kazini wakati kuna kazi nyingi za kufanya? Kama hapa ofisini kuna mafaili inabidi yajaze, mpaka sasa hivi bado hajafika kazini. Ndio kabidi nije nikuulize wewe sekretari wake.
Kwa hiyo siku hizi unampangia bosi sasa kuja kazini, si ndio? Au jeuri limekwanza kukua sasa hivi? Kwa maana sasa hivi bosi akichelewa unaanza maswali. We kaa tulia. Bosi akija utamueleza mambo yako ya ofisi, sijui mambo ya kusaini. Sio unakuja kuniuliza uliza hapa maswali ya kipuuzi. Mimi na kazi zangu za kufanya. Unanisikia vizuri? Na siku nyingine unapokuja kwangu, njoo na maswali ya maana. Sio kuanza kuulizia maswala ya watu. Fuatilia kilichokuleta hapa. Vinginevyo utaikosa kazi. Maana unaona umeshaanza chokochoko. Sijui umenielewa vizuri. Nyie mabinti wa kiaje mkoje lakini?
He, haya basi. Naona ushaanza gubu lako la asubuhi asubuhi. Yaani wewe kosa lako ulizwe kidogo tu unaanza kufoka. Haya, mimi ngoja niende zangu, sija nikatibua mengine hapa asubuhi asubuhi hii.
Ah, umeniita mahali hapa saa sijajua ni kwa nini umeniita, na isitoshe sura yako ni ngeni sana kwenye macho yangu. Ningependa nikufahamu zaidi, unaitwa nani na kwa nini umeniita sehemu kama hii na sio sehemu nyingine? Kwa naomba unipe maelezo ya kutosha ili niweze kukuelewa kiundani. Sawa sawa. Mimi ni mtu ya Kongo, nimekuja hapa Tanzania. Mimi ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo kuna vitu nilivyoona kwako wakati nimelala, nikaona nikutafute kwa ajili ya kukusaidia, kwa sababu mimi ni mtu wa kusaidia watu matatizo mbalimbali na yatatua. Kwa hiyo kijana, una matatizo makubwa, nadhani tutafute sehemu tukae ili niweze kukuambia mambo yako. Nadhani utanishukuru sana kwa sababu mimi huko Kongo wananikubali sana, dawa zangu hazikwepeshi. Karibu sana kijana, nikusaidie kabisa.
Samahani bosi, kuna mtu alikuwa anakuhitaji huko nje. Kwa nikaona nije nikuombe ruhusa nikuulize kama inakubalika, kama utakuwa na nafasi umsikilize tafadhali.
Ah, ni nani huyo kwanza? Kwa sababu sikuwa na appointment kabisa ya kukutana na mtu muda kama huu. Ni jinsia gani?
Ah, ni binti hivi sijamjua, ila ni binti fulani hivi mweupe mweupe mwembamba, sio mrefu sana lakini pia sio mfupi sana. Na kwa anavyoonekana ni kama mnafahamiana. Kwa hiyo ndo kabidi kwamba nije kukuuliza kama nafasi ipo, aje umsikilize.
Ah, basi sawa, mwambie aingie ndani. Mwambie aingie, hamna tatizo.
Pole mwangu na kazi, ila samahani pia kwa kuja bila kukutaarifu, maana imekuwa kama surprise.
Oho, kumbe mke wangu. Ah, sikujua kama ni wewe bwana, hata nisingeanza kuhangaisha kwamba sijui ukaombe ruhusa kwa sekretari. Hapana, afu ni mke wangu muda wote, saa yote unapojisikia kuja kuniona, hauna kidhibiti au hauna limiti kwamba sijui mpaka iweje. Hapana, muda wote tu unafaa kuja kunisalimia. Lakini nashangaa kwa sababu sio kawaida yako kuja ofisini kwangu bila taarifa. Nini kilichotokea huko nyumbani? Usalama upo kweli au ndo mambo yameshakuwa ndivyo sivyo?
Ni kweli, ni kweli, nilikuwa naenda sokoni kuemea, nikaona nipite nikusalimie mume wangu, nilikuwa nimekumisi eti, yaani sijui hata nakuwaje, najikuta unapokuwa mbali na mimi nakuwa mpweke. Sasa nilivyoona naenda sokoni, nikaona acha tu nipite kwa mume wangu nikamsabai kidogo. Huenda kama utakuwa hujapenda, nisamee mume wangu, ila sio kwa nia mbaya. Nimekuja tu kukuona mpenzi wangu, wasuri tena mimi ninavyokupenda jamani.
Sijui hata umenifanyia nini wewe mwanaume. Da, sijawahi kupenda kama hivi. Ila nashukuru kwa kuwa na mume wangu unanijali, unanipenda. Naomba tu Mungu iwe hivi siku zote za maisha yetu.
Ah, usijali, usijali mpenzi wangu, kuwa na amani pia. Nadhani nenda ukaemee kwa sababu nitarudi nyumbani mapema. Kwa nikute chakula kimeiva, tule, tujilambe, afu tuende kulala. Si unajua tena mpenzi wangu ninavyokumisi mimi mwenyewe ndio hivyo. Yaani nikikaa mbali naye muda mchache sana basi tu ni makazi tu yanatubana. Natamani niwe na wewe kila saa. Kwa hiyo nenda tu ukaemee sokoni, afu muda si mrefu nitakuja nyumbani. Kwa sababu leo nina habari njema juu yako. Ni hivyo mpenzi wangu.
Sawa mume wangu, mimi naenda. Bye bye, ubaki salama. Ufanye kazi za watu vizuri ili uwe na sifa njema ofisini. Tuzidi kupata kipato. Usinajua tena Mwenyezi Mungu ameshatujalia, kwa lazima tuwe makini na kazi zetu. Seti mpenzi wangu eh. Usije ukafanya kazi haraka haraka eti unawahi kuja nyumbani ukaharibu. Fanya tu kazi taratibu, muda wote tu mimi nipo nyumbani na kusubiri. Mimi ni wako daima. Pole na kazi mpenzi wangu. Nilikuwepo tu hapa nyumbani na kusubiri, yaani muda wote naangalia mlangoni kama utatokea. Ila kwa nilivyokuona nahisi nimefurahi sana sana sana. Karibu sana mpenzi wangu, ukaoge, ukute chakula tayari mezani, si ndio kipenzi changu eh?
I say bro, kama ni wife umepata bro. Yaani I say ile ni chombo, ile ni chombo kabisa mimi nakwambia. Usije kujaribu kumwacha haki ya Mungu. Kama ni shemeji huyu ndo mwenyewe. Nakwambia ukweli kabisa bro. Kwa tulikopita tulikuwa unajaribu tu. Ila hapa umepata mke I say. Na imani sherehe itakuwa kubwa sana sana sana, taalika wasanii wakubwa wenye viwango vya hali ya juu. Da, kweli nimeamini mapenzi hisia ndugu yangu. Matinga bwana. Mbona mambo ya kawaida sana. Mimi nilikwambia muda wangu wa kuoa umefika. Lazima nichague mwanamke ambaye namuona kabisa yupo kwenye misingi ya dini, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu aliyelelewa na wazazi, maelimu yakamshika vizuri. Sio wala kuokota mitaani ndugu yangu. Mimi nakwambia acha uhuni. Au mademu wa kitambaa cheupe mnamo mfumo. Wewe kweli unamuogota mtu huko kweli afu unataka mama bora. Kweli kweli. Hapana, unafeli ndugu yangu. Ila kikubwa kama nilivyokuambia, hakikisha kwenye sherehe yangu mambo yanaenda vizuri. Wale wauni wako wasije wakaniletea fujo ndugu yangu. Nakupenda sana kama ndugu yangu. Kwa hiyo dakika ya mwisho tusije tukavunjiana heshima. Si unajua tena kesho ni ndoa. Hii ndio sababu ya mapenzi hisia. Kwa hiyo mama, kama nilivyokuambia kwamba hapa mambo yanaenda kwa vizuri. Ndugu yangu anaenda kuoa kwenu. Naomba mwambie vizuri binti yenu, kwa sababu mimi namjua vizuri tu. Namuelewa sana. Kipindi cha hapo nyuma kuna vitu alikuwa anavifanya ambavyo sio vizuri, lakini najua kwa sasa hivi anaenda kwa mke wa mtu. Kwa hiyo ningependa kabla ya ndoa muelewesheni vizuri. Mi bro hajui kama mimi nafahamiana na mwanao, hajui kabisa, ila tunafahamiana sana. Anazijua njia zake nyingine ambazo alikuwa anazifanya kimya kimya. Kwa naomba ongee naye kabla ya ndoa, mambo yasije yakawa mengi. Aunywi.
Hivi we mbaba wewe unataka nini? Sisi tunachojali tupate mahali tule wali tumalize, wawane wakatandikane makofi huko, wajue wao waachane, wazae watoto 100 miaka 200 waishi wabibirike wazehereke. Sisi hatujali, hmm? Hasa we ya kuhusu kwamba tabia zake za huko nyuma zinakuhusu nini? Au ni dharau tu na wewe kwa unataka mafundisho gani ambayo tungefundisha mwanangu? Tena omba unikome.
Mama mkwe mpumbavu sana wewe. Ungekuwa na adabu usingethubutu kusema maneno kama hayo. Natakiwa muonye mwanao ili akajenge vizuri aishi na mme wake. Halafu wewe ndio unakuwa chachu cha kuleta mambo ya upuuzi puuzi tu hapa. Na kwamba ukamuonye mwanao. Muonye maana anaolewa na rafiki yangu, kakangu yule. Wakizinguana tu mimi natibua issue nzima ya tabia zake. Lione ovyo.
Jitu zima limama hilo, akili ni kisado. Shemeji, habari yako za siku nyingi?
Ni nzuri sana, sijui za kwako wewe. Maana siku nyingi sijakuona. Nilikutafuta sana kwenye simu sikukupata, sijui ukuwa hewani au ulibadilisha namba.
Mimi si jambo shemeji, na simu yangu ilikuwa haipatikani kwa sababu nilikuwa nimetoka nje ya nchi kidogo, so nimerejea, lakini nimekuita hapa msituni, nimekutoa mjini. Nina jambo moja nahitaji tuongee na wewe, na jambo lenyewe linahusiana na mahusiano yako na kakangu. So unataka kuolewa na kakangu. Ninakuomba sana na kujua toka tabia zako za kule nyuma. Ninakuomba utakapoenda kuolewa na ndugu yangu, naomba achana na kila tabia zote ulizokuwa unazifanya huko nyuma. La hasha, nitakuja nimwambie yote unayafanya huko uliyoyafanya huko nyuma. Sasa chonde chonde na kuomba kamheshimu kaka yangu, achana miruko, na miruko yako hiyo, michepuko michepuko mnaoita sijui nini nini, mafiga matatu. Na kuomba acha, nasema acha, naomba kaitunze ndoa yako. Ile niyo nakuja nakula ugali nakunywa na maji nikiwa na safari zangu. Sawa shemeji?
Sasa shemeji, mbona kama una hasira sana? Au unafikiri mimi bado ni yule yule wa kipindi hicho? Mimi huko nishatoka, yani huko siko kabisa. Mimi sasa nishabadilika, nishajipatia mchumba wangu, tunaenda kuishi wote, moja kwa moja tufunge ndoa. Tuzae watoto waniite mama wamuite baba. Kwa kama unafikiri mimi bado ni yule yule, huko siko kabisa. Sijui unanielewa vizuri, kuwa na amani kabisa.